Tumekuwa na mipango mingi, lakini utekelezaji wake bado hauridhishi. Swala la hifadhi na usimamizi wa mazingira nchini ni moja ya vipaumbele muhimu vya serikali ya awamu ya sita, ikiwemo kulinda vyanzo vya maji, misitu, upandaji miti, kupendezesha miji yetu na kufanya usafi katika maeneo ya makazi yetu, masoko, sehemu za biashara, viwandani na kwenye taasisi mbalimbali za serikali kama shule na taasisi zisizo za kiserikali. Ni lazima kuanzia sasa ziwe za kudumu. Kila kiongozi awe ni kiongozi wa mtaa, kiongozi wa kijiji, halmashauri za miji na majiji, kufanya mkoa au wilaya kuwa ya kijani. Kwa hiyo mjipange. Upendezeshaji na usafi wa mazingira, hifadhi na usimamizi wa mazingira liwe ni jukumu la kila mmoja wetu na tushirikiane. Mito na maeneo oevu nchini yasiendelee kuharibiwa. Sasa hapa natoa onyo, serikali haitaendelea kulifumbia macho suala hili. Ninawaelekeza wakurugenzi wa halmashauri, miji na majiji yote nchini kusimamia mipango miji ipasavyo. Mkajipange sawasawa, sekta zote kuhakikisha Tanzania inakuwa ya kijani na yenye mazingira safi. Natoa tahadhari mapema, pale itakapotokea utekelezaji unalegalega, wahusika wote wawajibike wenyewe. Ni lazima kuanzia sasa tufanye kazi ya ziada, na itakuwa ni kipimo cha uwezo wao wa kiuongozi.